Simba anakwenda kufanya vizuri shirikisho barani Afrika. Hatutaki kuangalia tunampeleka mchezaji anakuwa mfungaji bora alafu timu haina faida yote iliyofanyaje iliyopata.
Kwa hiyo hiyo ndio hesabu ya klabu ya Simba chini ya bilionea kijana Mo Dewji. Moja, mbili ni hivi, mtazamaji, huyu ni Kisugu Chata Simba kali, sitaki kusema mambo mengine. Umeniambia taifa limekuwa la ombaomba ili naelewa. Lazima tuombe dua wanajeshi wetu wanapenda vitani. Kwa maana wewe imekuwa ombaomba ile ya kuomba msaada ufanye.
Wewe kumsikia Haji?
Nimemsikia.
Haji anasema wana Yanga tuombe Ibenge ende kumfunga nani?
kwamba
MS Alger. Nendeni mkamwambia Haji taifa limeondoka katika umbwe la kuombaomba hili. Taifa linategemea watu wachapakazi, watu wenye nguvu wapambane. Mimi ninayo klipu Haji anawaambia wana Yanga. Isike leo kama unamuomba Ibenge waendelee kumuomba, lakini mimi kama mwakilishi wa Ibenge ana masharti.
tumuombe Ibenge
Ibenge ameniambia ni wapi akina Godi Yanga.
Masharti gani?
Anasema hivi, wavae msuri, wapige kahawa na wanywe wale tu tende, wakae kwenye mswala basi.
Yeye atampasua yule Mwarabu. Lakini ngoma imetoka sare unajua.
Wapi?
Al Hilal Omdurman imetoka
Ndio, mwamba na tano pale. Alafu anakwenda kukutana na Kibonde, Pila Mwazingombo na Mazembe anapiga mwamba anasimama na nane. Wewe unasimama wapi?
Kwani Yanga sana yule S moja sasa atakuja baada ya Salamu hapa.
Sawa, ndio ushamgonga.
8 hizo, 7.
4 ongeza 3.
7 hizo.
7 wakati akashamgonga Mazembe na ngapi?
8.
La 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 la.
Ya mwisho unajua na nani?
Na nani sasa? Ndio kavunje vidole sasa.
Yanga anakwenda kwa Al Hilal Omdurman Mauritania.
Kavunje vidole sasa.
Engineer Hersi umemsikia lakini pale pale Benjamin Mkapa akawaambia wananchi gusa kanyesia twende akasema tutakuja kufuzu hapa hapa.
Achia baki nafasi ya tatu klabu bingwa. Sawa.
Ana maana Mwarabu akija hapa kilichomkuta kuku na tai kitamkuta vile vile.
Sawa. Mimi sijakataa shehe.
Yanga akishinda mechi mbili sana pointi 10 kaka.
Anamfungana na nani?
Huyo Mwarabu na Mwarabu mwingine.
Na ndio maana nikasema wakavunja vidole.
Mwarabu mweusi na Mwarabu mweupe.
Haji Manara akaanza kuvunja vidole mapema. Anavunja hivi. Tuombe Al Ahly afungwe ashinde. Al Ahly jana akasuluhu. Haji uko wapi? Maombi yako Haji Mungu ameyakataa. Ibenge uko tayari wasaidie. Vaini msuri, kunyweni kahawa, pigeni tende, mkakae chini ya mswala atawasaidia.
Bila ya hivyo.
Bila hivyo hataki Ibenge.
Mbona wewe uioni Yanga kifuzu ili kundi mzee wangu? Wewe uioni kabisa Yanga.
Yanga mimi sioni.
Yaani Yanga anakosa alama 6 hapa.
Sio alama 6 mechi moja si hapa ilobaki.
Mbili za anaenda kumpiga huyu mwingine sikishafuzu mzee wangu, ana noma.
Nani kafuzu?
Ibenge ana noma.
Ibenge kusudio lake ni kuongoza group, ataongozaje group? Bila kushinda, kwa sababu zile 10 kuna mwamba anaweza kufika.
Kwa hiyo mwakilishi wake. Kwa hiyo Ibenge mpango wake ni upi?
Mpango wake Ibenge kuona anakusanya pointi 1 au 3 kwenye mechi ijayo. Alafu nyumbani kwake Mauritania hiyo.
Lakini hata akipigwa Ibenge sana kuchoza Mazembe.
Kaka kweli kuku wa kizungu kuku na kuku wa Kiswahili kuku, lakini wana tofauti.
Akichukua za Mazembe.
Watani wangu wa sasa hivi wamekuwa kama kuku la kizungu, utakapoliacha ndio utakapolikuta. Mimi ngoja niwaambie, mimi nampongeza sana Hersi. Ukiwa kiongozi, sifa moja ya kiongozi ni kuwapa maneno ya faraja unaowaongoza. Na kwa sababu lazima uwape maneno ya faraja, kiongozi unaongoza watu wote. Unaongoza wenye akili, unaongoza wasiokuwa na akili. Unaongoza unaoona, unaongoza wasioona. Kwa hiyo namna ambavyo kiongozi unatakiwa ujue, lazima ujue na kuishi hayo makundi. Na hayuko kiongozi anaweza kusema jamani mwaka huu hatufuzu, yupo? Haogopi kupigwa mawe. Lakini ukweli kauzungumza ndani ya mdomo, ndani ya nafsi yake inajua. Waende wakamwombe Ibenge, ameshatoa masharti, wasikilize masharti ya Ibenge ndio waweze kufuzu. Sasa Alwatani Hamza pressure anapiga moyo pu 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 pu.
Maneno yako tutatunza. Haya maneno tutatunza. Mimi naona Waarabu watakuja kuteseka. Yanga atakiwa mfunge tule Mwarabu basi. Mwarabu apigwe kwa sababu Mwarabu akipigwa
Mwarabu anakuja Tanzania na pointi 8. Wewe sijui unanielewa?
sawa, akija basi anaacha 3. Inabaki ile moja juu.
Nyingine unaipata wapi? Hiyo moja? Ndio naenda kuvunja vidole kwa Ibenge. Mie naomba nisaidie, nimetoka Tanzania, nchi yenye amani, naomba timu yangu unipe hata suluhu. Ukipata suluhu tu kwa Ibenge nga watu wanakwenda kuangalia head to head. La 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 yamaza kulia Ndio kilimwengu, kautulie, ushukuru Mungu.
Haji Manara.
Yako yashapita shehe.
Lakini mwanangu juzi wapiga boli sana wananchi bwana, tuache maneno mengi. Wananchi wamegusa.
Boli imepigwa Tunisia shehe. Ubaya ubwela.
Yule Aziz Ki karudi mpya kabisa yule.
Ubaya ubwela shehe. Haki ya Mungu nakwambia ubaya ubwela. Gusa achia baki nafasi ya tatu klabu bingwa isike, wewe hujui. Gusa achia baki nafasi ya pili ligi ya NBC, wewe hujui.
Kwamba hata ligi wanakosa kumbe.
Isike. Kamsemo kazuri kale. Gusa achia klabu bingwa nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Gusa achia ligi NBC ya ngapi?
Ya pili.
Kamsemo wako sika narutisha. Ubaya ubwela yuko pale pale tunasimama.
Mna alama 9 na mnaongoza ligi na mjaongeza mtu dirisha dogo.
9 ongeza 6 ngapi?
9 10 na dala.
Ongeza 6. Ndio Simba anamaliza mzungu kwenye grupu lake.
Alafu huku mmeleta mchekea nini? Mbona jipigia hivi huko?
Simba Giant kwenye ile kundi.
Klabu bingwa mjai kumpiga mtu ugenini kama hivi.
Vita kachukua.
Mwarabu.
Sasa unachagua timu za kuzifunga?
Si Waarabu?
Ukisema ugenini Vita kachukua.
Waarabu. Waarabu mjai kupasua.
Sisi tunaongoza kundi. Simba namba 1. Namba 2 ni Al Ahly, ni timu namba 1 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Tukongoza hilo kundi. Uko wapi sisi?
Corona. Hapo kusema corona. Corona.
Sasa hivi hamna corona, mtu mechi 4 na pointi 4.
Kwa sawa kabisa. Na kizuri ambacho jana nimekiona tena kwenye timu yenu ni namna ambavyo Kagoma ameendelea kugoma. Ni huyu ni mchezaji watu hatumsemi sana. Watu wanamtaja Charles Ahoua, wanamtaja Ateba labda kwa sababu wanaonekana kwa matukio yale ya kushangilia. Lakini kwangu jana nilikuwa namwangalia Kagoma nikaona huyu ndo tatizo la timu nzima ya Waarabu liko hapa. Yule kulikuwa kuna Mwafrika mwenzetu yuko kule kwa Waarabu anacheza kwenye kiungo cha chini. Bwana vilikuwa vyuma vinalia bwana. Yule Kagoma mtu mkiona alishoka.
Isike, nenda kwenye peji ya Mikoi Kisugu.
Tayari umeweka vitu vyako.
Nilipata bahati ya kufanya interview na chombo kimoja cha habari, ndio chombo cha kwanza kufanya nacho 24 25. Mmoja aliniuliza wachezaji bora ndani ya klabu yako ya Simba wewe. Nilisema wote bora, lakini mimi namuona bora zaidi ni Yusuf Kagoma.
Yule mwamba hatari. Aimbwi rafiki yangu.
Sisi tulijua ubora wake Yusuf Kagoma. Na ndio maana tulikwenda kufanya usajili na yeye akaridhia. Lakini kuna watu hawakujua ubora wake, walimpeleka milioni 15 kwa miaka miwili.
Yanga Sports Club kaka, acha kukopesha maneno. Mimi nasema ndiye umri unaogopa nini umri huu? Mimi na ndevu nyeupe.
Unataka kwenda kumsajili star wa nchi kwa milioni 15?
Ile dhambi.
Ubadhadhi.
Ule ubadhadhi eh? Ubadhadhi ni nini? Hii Arabi kazi kubwa hii. Hii nini? Yaani ubadhadhi ni kitu gani hichi? Ni level gani nimefikiwa?
Yaani badhadhi ni mtu usioleweka eleweka wewe. Unataka kumfanyia mwenzio. Kwa hiyo ule ni ubadhadhi. Lakini nimpongeze sana Yusuf Kagoma. Ni kijana ambaye anajitambua kwenye kazi yake, lakini kikubwa aendeleze sana juhudi, asimamie pale ambapo aliposimamia. Inshallah akichukua muda mrefu kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, mimi naamini malengo yake yatakwenda kutimia. Lakini niseme tu, si Yusuf Kagoma tu, wachezaji wote waliokuwa Simba, mimi naamini ni wachezaji bora.
Bwana mimi asante sana kwa mazungumzo. Sitaki nikuchoshe, najua leo Jumatatu ni Blue Monday, unatakiwa kufanya kazi na mambo kama